Rules and regulation ya hiyo nyumba. Si eti unatoka huko na condition zako. Mi nakuona sana shogangu.
Naona hata ananiita kitambo.
Safi.
Safi.
Tambai.
Nakuona.
Safi.
Safi.
Eh, akatoto kameiva mbaya. Yaani mtoto nikimpata.
Hatuwezi chukua pesa zetu tuweke kwa mradi wenye hautazaa mazao wenye nini.
Kazi ya wafanya.
Anauza mambo na kampuni, anauza vitu nini nini. Sasa tabia kama hizo, kitu yenye mimi napenda ni uaminifu. Kitu ya kwanza ni uaminifu, alafu mambo mengine itakuja. Mi mshahara nalipa 20K per month, 20K per month, alafu ama nini, kitu nataka ni bidii, ukora mwingi sitaki, hivyo tu. Sasa utaleta hizo document zako nipitie pitie kama unastahili kuwa kwa hii kampuni langu hili. Na umesoma mpaka wapi?
Sasa
Mm.
kila kitu iko sawa.
So nipitie pitie makaratasi. Very nice, that is good. Mkangu, huyu kijana amehitimu nini? Hey. That's good. Eh? Jana hata sitaki niangalie sana faili. Majibu yote iko hapa, majibu yote iko hapa. Sasa kijana wangu, kitu nataka ufanye juu ukiangalia kila kitu ni kama amehitimu, makaratasi inaonyesha mkangu, niko sure tukiweka huyu kazini hata tufelisha vitu mingi, ama unaona au vipi? Juu makaratasi yanaonyesha amesoma vizuri, alisoma shule za juu kidogo nini. Hata waitisha kinywaji apewe. That's good.
Anita, leta juice. Kuna wageni.
Alafu mke wangu, utaniletea kule faili langu. Ah, natumai hapo kuna kopi fulani na nafaa nitoe hapo kopi. Huyu Mr. Moses. Nafurahia sana to join my company. Eh? Wewe lazima utaleta mazao kwa hii kampuni. Nashukuru sana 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 sana. Mke wangu, utaenda ulete hiyo faili, utaenda ulete hiyo faili yangu huko, tuchukue the copies then tujue vile huyo kijana hata kesho tuanze kazi, si ndio? Kwa sababu hiyo blank space ya Joshua hiyo tunafaa fix mtu. I think.
Umefanya kazi kwa kampuni ngapi?
Sasa hii nimefanya kwa kampuni nne.
Four kampuni nne. Na I think kile kitu unajua, si ndio?
Kila kitu mimi najua.
Nisikupe kazi kwa mikono yangu baadaye waanze nisikia ati oh, sijui pia umekuwa boss huko unapanga kazi vile. Hapana.
Mimi kazi yako nitakufanyia vile inastahili kabisa.
Sasa ili file mimi nitabaki na hili lako. There is something here hii utaenda nayo and then utaenda nayo. Kuna hapa karatasi fulani hapa. Kuna hapa karatasi fulani hapa utajaza, utaandika hapa jina lako na pahali unatoka, your ID number and your phone number, your age, kila kitu utasoma, utafuata maagizo, si ndio?
Ya.
Alafu ujaze and tomorrow tukutane kazini mapema sana. Halo nini? Halo nini tomorrow umpeleke kazini, alafu everything nitakuja nishughulikie kwa kazini, sawa?
Sawa sawa.
Akisaini akimaliza nitakuja nijaze jaze everything and then I think kila kitu iko sawa sawa.
Sawa sawa.
Unapanga kila kitu. Ili file lako utaniachia huku, kuna rekodi fulani nitachukua hapa hivi, sawa?
Ndio boss.
Sawa, nashukuru sana kunitembelea. Ni tunataka kazi kwa umakini. Sawa?
Ndio boss.
Mchezo huko kazini sitaki. Ukiona mchezo wote ukiendelea, call my number, niambie nijue na kila kitu kitaenda sawa.
Ndio boss.
Kila kitu huyo mwenzako atakuelezea everything vile kutaenda.
Sawa sawa.
Sawa, nataka nitoke kidogo, sijui nitawaacha ama nitaenda niwafuate kidogo kidogo.
Hata pia sisi tumeona muda imeisha, acha tufike tujipange, ndio kesho turauke mapema.
Niwaharakishe kesho mapema kazini, sawa? Kwa sababu hizi makaratasi zako kitambo ushahitimu, sasa kesho mapema.
Ndio boss. Ndio boss.
Sawa.
Sisi tunashukuru. Yes.
Haina shida. Fanyeni hivi, tupatane kesho kazini, sawa?
Ndio boss.
Mapema mapema mapema. Haya, mapema sana.
Sasa sisi tumeshukuru sana na venye umesema kesho mapema. Actually mimi ndo nitafungua job. Sawa, tumeshukuru sana.
Sawa, tumeshukuru sana. Karibu tena.
Sawa.
Kazi kwa umakini.
Ndio boss.
Tumeshukuru. Kazi kwa umakini. Alafu ngoja kwanza. Kwa hii kampuni yetu vile there is something haiko sawa. Umevaa vizuri, unajua sasa wakuu wakikutembelea huko umevaa vizuri nini, lakini hii nywele kesho asubuhi sitaki nikuone nayo huko kazini. Nataka utoe hii nywele, tengeneza vizuri, kae vizuri kazini, ukue sawa, kila kitu ikue sawa sawa.
Ndio boss. Ndio boss.
Ile file jaza jaza, nitakuja nishughulikie.
Ndio boss.
Sawa, nyinyi tuonane nini kesho asubuhi mapema.
Sawa sawa boss. Tumeshukuru sana.
Karibu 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 karibu. Nyinyi mke wangu. Babe, kama hujafurahia na kile kitendo nimefanya kutoa Joshua kazini, File iko sawa, inaonyesha amefanya fanya kazi kwa kampuni nne na pia kimasomo amehitimu, amegraduate university, ako sawa. Sasa sijui, unajua hata Joshua alikuwa amehitimu, sikatai, lakini kazi si uliona anauza bidhaa za kazi nini nini, anaharibu haribu.
But kama amepromise kuwa faithful, kuwa hardworking, ni sawa.
Hata pia mimi naona hivyo. Haina shida, wacha tumjaribu kidogo. Akileta utani kazini, tutajua vile tunafanya. Juu vijana ni wengi sana wanataka kazi. Na watu ni wengi sana wanataka kazi. Na vijana wakitumbua kazini, hata ni heri tuchukue hewa mama ambao hawana kazi, alafu wamehitimu kimasomo, waje wafanye kazi. Sasa naona itakuwa okay. Wewe Anita, huyu ameenda wapi? Nini? Yule kijana hapo nje nimeona anafanya fanya kazi. Pia awe ni apelekewe maji ama kinywaji angalau pia akate koo. Hivi nini mwite aende afanye ama umpelekee huko nini?
Anita atakuja. Nitamwambia.
Ah, nini harakisha kidogo. There's something I want to do here. Nini? Alafu unaonaje? Jana ilikuwa wakati fulani wa kusherehekea kampuni zingine zenye zinini zimepass, yani zinafanya vizuri, si ndio? Kampuni yetu iko chini sana. Sasa nataka huu mwaka wenye unaanza huu, at least kampuni yetu ikuwe pahali pazuri, si ndio? At least ikuwe pahali pazuri. Sitaki mistake mistake nini nini. I don't want. Juu ukiangalia hapa record, kampuni yetu iko chini sana, iko chini sana. Alafu babe, mambo na kazi niweke chini kwanza. Baby, naona siku hizi hauko sawa, hauko kwa mood mzuri. What's wrong? Nini mbaya? Hapana, usiniambie hakuna. Vile tu nilibadilisha huyo kijana wa kazi, nini nini, siku hizi hauna furaha kwa hii nyumba, unakaa kama nakukwaza nini nini. Nini mbaya?
Mambo ni mengi tu. But don't worry.
Hapana, unajua ukiniambia mambo.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana, najaribu kukuelewa lakini sikuelewi. Unasema mambo ni mengi, kila kitu itakuwa sawa. Una maana gani?
Sijamaanisha kitu.
Na unajua nakupenda? Nakupenda sana mpaka yani siwezi taka ujinga ama upuzi wote ukatokea. Nataka ukuwe na furaha, ukuwe na amani, nini nini, nikienda kazini, everything iko kwa mpangilio. Sitaki mchezo mchezo. Sawa? Nakupenda sana. Unasikia? I love you, I love you so much. Nakupenda sana baby. Unajua nakupenda sana. Yaani nataka uwe mke wangu wa maisha. Alafu tumekaa sana kwa nyumba for long time. Kama sijakupeleka dinner kidogo, tukule, tukunywe, nini nini.
Out.
Unajua kukaa hapa hizi juice juice, kula vitu za hapa ndani. Yaani
Nakubore.
hata nafika mahali zinanikera sana. Kitu nilikuwa nataka upange siku tutakuwa free. Kama nitaenda kazi, nipange pange kazi and then niandike off, alafu hata kitu like one week twende tu enjoy maisha nini nini. Hela zipo, kuenjoy tu maisha nini nini. Yaani tutenge muda angalau tufurahie, si ndio? Unaonaje? Alafu mambo na kufurafura. Mtu I don't want hiyo mambo na kufurafura. Ukikaa kama mimi furahia sawa? Napenda sana. Yaani najivunia kuwa na mke kama wewe. Alafu ita huyu apeleke nini? Apeleke vile nimekuambia kijana wa kazi.
Anita. Anita.
Yes, madam.
Njoo. Njoo.
Nini, harakisha huyo mwenzako anasikia kiu huko.
Sawa.
Harakisha harakisha kidogo. Baby. Nimechoka leo nakwambia. Kwanza unajua nini? Nataka kuna biashara nafanya hapa. Nataka ikiwana. Let me see. Let me calculate the Wacha ni calculate pesa zenye tutatumia, sawa? Juu that is 5K. Alafu kuswim ni 1000, 1000. Huh? Sorry, sorry. Plus 1000 and then sitakula huko pia. How much? Food ya pesa ngapi? Okay. Utafanya nini tena hiyo siku? Alafu utaenda utengeneze nywele, si ndio? How much? Kutengeneza nywele? Huh? 15. Acha nione. 15. Si ndio? Nini tumesahau?
Kuma.
Hiyo iko sawa? Alafu kuna nikumbushe kitu, tusahau kitu. Nafaa ukumbuke everything.
Tume kuunda makucha basi.
Ni pesa ngapi?
15.
Plus 15. Hiyo iko sawa. Let me check total. 11,000. 11,000. Hii ni hela kidogo tu. 11,000, si ndio? Sawa. So kitu utafanya ni utaenda kuangalia kwa kadi yangu ya M-Shwari. Kwa nini? Kadi yangu ya ATM card and then withdraw, utoe zile pesa, sawa? Ukae nazo mapema juu weekend ikifika tu hivi pap, Friday, and then tuende tu hang out, tufurahie, sawa, tu enjoy. Sasa nini? Wacha niogeoge na shughuli, hebu tuende nipeleke maji kwa bafu nioge and then shughuli itafanya, sawa?
Sawa.
Inafaa niende meeting kidogo ya kazi. Kuna wazungu wanatoka ng'ambo, nafaa nionane nao, sawa? So let's go. Huu mwaka badala ya kuongeza hata tena, toka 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 toka. Take it, shika. Ondoka hapo. Hii mchezo yenye tunafanya. Oh, nacheka sasa.
Yaani huyu msichana hauwezi heshimu hata nyumba za watu. Hebu nikuulize kitu ama ataambia bwanako.
Ulize tu ajue. Amwambie tupate.
Mlitoania wapi?
Nilikuwa kwenye street. Bosi wangu akinikuta huko.
Oh, hauna mdomo ya kuongea ama?
Wakali Comedy 254.
Aisee ni wanoma, wanachezea juu na so below. Hawa wa Bungoma hawana roho mbaya, wanapiga kazi